Nashukuru sana kwa all the comments yenye mmeleta, na ningependa kujibu kwa ufupi sana ndio nipatie viongozi wetu wafunge. Ya kwanza, niko na maneno mawili matatu ya kusema kabla ya kujibu yale ambayo mmesema. Tumekuja hapa kama ma chief, assistant chief, village elders, OCSs, County Security Committee, now everybody else, SECs and all of us. Tumekuja hapa because we have a job and we are doing that job. So before tuongee kuhusu welfare yetu, gari, motorbike, nini, first of all tujue we have a job. Huh? We have a job to do. Chiefs wangapi waliandikwa a year ago or 2 years ago? Chief, assistant chief, andikwa recently. Mko wengi, a number of you are employed. Chief, siku yenye uliandikwa juzi juzi, si ulijua kwamba hakuna ofisi ya chief na hakuna AIE? Eh? Na hata kuna chiefs hapa waliandikwa wakijua hakuna ofisi ya chief, eh? Wanajua hakuna motorbike na hakuna AIE na bado waliapply kazi. Na siku ya interview wakaambiwa, sasa wewe, so mlikuwa wengi, wewe ukaulizwa, and how will you work and there is no office of chief? Ukaambia panel, I am very creative, my office will be everywhere where I will be. Yeah? Ukweli ama sio ukweli? The same, hao ma police officers hapa wamefika sasa rangi ya OCS, lakini siku ya recruitment walikuwa wanasumbua sana. Wakipata mtu yoyote, kama vile ulisikia ule mzee aliongea hapa, alisema mtoto yake alienda NYS kumaliza, akasema hapana, hii hakuna hata kupigana na chochote, hata kama Al-Shabaab ama nini. Wakati askari anaomba kazi anasema nitafanya kazi mahali popote kwa Kenya, haswa sehemu ya Kibish, Mandera na Lamu. Siku ya kimaliza Kikanjo the same day wakati anapata kazi, mheshimiwa, unajuana na IG? Tafadhali niombee sana, hata sijaoa nisiende huko Marsabit. Yeah? So I know all these MPs wenye wako hapa, mtu kusumbua siku ya kuomba kazi, umeenda kumtetea, pengine ni deliver in the way you are. Number two, you must become diligent. You must know your job. Hakuna vile utakuwa chief ya location fulani na uende baraza uulizwe swali na useme I don't know. There is no chief who doesn't know. Ukweli ama sio ukweli? Yeah. Uliza swali hata yenye hujawahi kusikia, hata Pythagoras theorem. Unasema that issue is still under research, but I will come back to you. You cannot say that, oh, mimi sijui. Chief anawezaje kosa kujua? Yeah, you must prepare yourself to answer every question yenye wananchi watauliza. Ukienda baraza kuwa sharp. Ukienda na unaona topic hii hujui sana, natafuta kijana mwenye ako university ama research nini, namwambia tutembee. Si wewe umesoma sana eh. Si wewe umekuwa ukitaka kuongea mbele ya watu eh. Acha niende nisikie vile wewe utaambia hii watu. Nafika pale naambia watu, Kabla sijasema mambo mengi yenye niko nayo, kuna kijana nimekuja nayo, nataka aseme jambo moja. Yeye aseme hiyo mambo yote ikiisha, unasema I would have said even more, lakini saa imeenda. Nataka, in fact, by the time huyu anamaliza, watu huyu anamaliza, watu wanaanza kusema chief, si hiyo kwa hiyo topic hiyo imetosha, twende topic nyingine. Na wewe saa hizo wakati wanaandika notes, wewe unajifanya, lakini unaandika also notes, unaelewa. Next time you will be able. So seek knowledge, understand your subject. Hakuna chief. That is why, do you know why I was very particular on the chief mwenye aliuliza mambo ya SHA? Chief, nimegundua leo wewe hujasomea kidogo hiyo maneno, na wewe ndio una register watu ya SHA. So as a chief, don't allow yourself when you go to baraza hujui nini inaendelea na housing, inajua nene kwa SHA, hakuna nini, hujui mambo ya fertilizer, na wewe nyinyi wenyewe ndio mna register. Understand government programs and projects and what it means. Eh? Sasa na sitaki kulima chief sana, uzuri sijui hata ilikuwa ni nani, so na tulisema jukwaa hakuna victimization, ndio? So but you know chief, sasa wewe ukienda kuongea like vile wewe umeongea hapo kwa baraza, sio hiyo location imekwisha. Yeah, imekwisha because wewe sasa ukifika hapo useme raia anauliza anasema, na hii SHA bwana chief, hii SHA inasaidia kwa njia gani? Unasema mimi hata sijui vizuri, hata mimi mwenyewe niko na shida na sijasaidiwa, lakini kwa sababu serikali imesema please register. Unajua sasa watu wanasema hey, kama hii kitu chief anapinga lazima iko na shida kubwa sana, because chief ndio anaaminiwa zaidi. So it's important we understand government programs, what it means. Wewe ndio unaelekeza, unatangaza mambo ya serikali. Lazima ujue SHA kazi yake ni nini. SHA registration ni free kwanza. Tulienda mahali mwingine tukauliza mtu anasema registration ya SHA ngapi, akasema 300, mwingine akasema 500. You know, at first instance you must know registration is free. You must also know that at the lowest level kwa mambo ya primary health care it is free. You know, you must also progress now further ku explain kwamba in terms of placement yenye penye wewe umewekwa, you can be covered to a particular level and you can pay this much and be covered to this level. This understanding, basic understanding is important. And if you don't know, unaweza Google, unaweza enda YouTube, unaweza fuata Waziri Duale akiexplain, uone mtu akiwa TV akisema, rais akitangaza kwa watu, mpaka hiyo knowledge iweze. Na also the practice yenye uko nayo kwa local area. Because wewe ukienda, umeenda mazishi, wanasema SHA ililipa 300,000, bill ilikuwa 800,000. So usikae tu useme ya SHA inafanya, ulize pia kwa nini ilikuwa 800 lakini ikalipa only 300. Unajua there is a gap here and the gap is because of this. And that is how we should be able to move forward. Mambo ya housing, like ile kijana alisema hapa, housing including ya Alupe University, you know it has been promised and it is ongoing. To ile ya police stations, we have 17,000 housing units yenye itajengwa across the country for police officers using police land, na itakuwa mmoja yao itakuwa hapa Busia. So we have those plans. We have 25,000 prisons officers inside prison land wenye watakuwa accommodated thanks to housing project, and we will be expanding, expanding, expanding mpaka tumalize. You need to understand also mambo ya economy kidogo. Ukiwa hapo ujue kidogo kuna mambo ya economic development yenye imefanyika. Wakati tuliingia ofisi unga ilikuwa karibu 200, sasa imekuja kadri ya 140 or thereabout, 120, ingine sometimes in some place even it's almost 110 and so forth. Useme mambo ya exchange rate, ukiwa unajua kwamba imeshuka, dola ilikuwa karibu 160 70, sasa ni 129 mpaka 130. Na unajua kwamba inflation, yani kidogo kuyo Kiingereza kidogo, hata ukiambia watu inflation iko stable, ni na wanajua, you understand what are the issues that are happening in the.